Africans mnakwenda kukutana nao, Yanga ambaye ametoka kujeruhiwa nyumbani kwenu Mbeya. Wewe kama nahodha, feeling yenu kuelekea katika mchezo ipoje?
Sisi hatuchukulii kama vile wamefungwa kule Yanga. Sisi tunachukulia kama Yanga ambao ni mabingwa wa kihistoria, ambao ni timu nzuri nje ndani, ina kila kitu, ina wachezaji wazuri. Kwa tunawaheshimu na tutaendelea kuwaheshimu. Lakini katika mpira wa miguu heshima ni baada ya mechi, lakini ndani ya pitch heshima pale inakuwa hamna. Kwa kikubwa, unajua siku zote ukimheshimu mdogo afu na mkubwa amheshimu mdogo na mdogo amheshimu mkubwa, au sio? Kwa mkubwa nao ukijichanganya tu kwa mdogo nashangaa na wewe ndo vile yani, au sio? Kwa kikubwa kwa sisi wenyewe Prison ni timu kubwa, unaona ni timu kubwa, tuko vizuri na tumejiandaa, wachezaji wako kwa sokoni nzuri, na ukianza kuangalia na hizi motisha ambazo wanatupa wadhamini wetu ambao ni Silent Ocean, si kwamba hii motisha ambayo wanatoa wao kwa ndio inaleta matokeo. Hapana, matokeo yanaletwa na wachezaji. Unaona, yanaletwa na wachezaji na mbinu za mwalimu. Ile ni chachu ya kuweza kuongezea ili kuweza kupata matokeo.
Game plan inakwenda kubadilika
Kwa maana hiyo yeye kocha ndo anajua ataingia na game plan gani.
kwa uzoefu wako, motisha huwa zinaongeza chachu kwenye mchezo husika ama huwa zinaongeza pressure zaidi kwa upande wa wachezaji?
Hapana. Kwa sisi huwa inaongeza chachu ya kuweza kupata matokeo, kwa sababu siku zote sisi huwa tunatangulia timu kwanza, afu ndo nakuja pesa, kwa sababu ukipata pointi 3 huwezi kuipata ile hela bila kupata pointi 3 bila kushinda. Kwa matokeo kwanza, afu ndipo ile hela. Ndio maana na mzigo, afu baadaye ni relax, ninywe juice nini fresh.
Ushakutana na Yanga mara nyingi sana, ni mchezaji wa muda mrefu sana kwenye ligi. Yanga hii kidogo ina utofauti licha kwamba wametoka kupoteza. Kuna utofauti gani wa kukabiliana na Yanga hii tofauti na Yanga ambazo zimepita?
Siku zote, na ndio maana nimetangulia kuongea hapa mara ya kwanza, nimesema Yanga ni timu nzuri ambayo ni timu ina wachezaji wazuri, ina yani sema kila kitu kwao kipo vizuri, unaona, kuanzia benchi lao la ufundi, kuanzia uchumi, unaona, wachezaji walionao ni wachezaji ambao wako katika level fulani ambayo ni kidogo sio ambao asilimia kubwa sio wa Tanzania, Lakini sisi tuna vijana ambao ni wa Tanzania ambao wanategemewa na taifa hili, ambao tunataka waende wakacheze timu ya taifa ndio waisaidie timu ya taifa, kwa sababu wale wageni wale hawaisaidii timu ya taifa sisi ya kwetu. Unaona, sisi tuna wachezaji ambao wanatakiwa waisaidie taifa, au sio? Nafikiri umenielewa. Kwa wanataka kuonyesha kile walichonacho, na mmoja wapo kuonyesha ni sehemu kama mechi kama hizo.
Kwa maana ni kweli mechi za Simba, Yanga, timu hizi zingine za daraja la kati huwa mnazitumia kama daraja la kwenda juu zaidi, kwa maana huwa mnakamia zaidi ilivyo kawaida.
Hapana. Mimi nafikiri mpaka sisi tukaanza kuangalia wachezaji wangu walivyo, wako relax kabisa, unaona. Lakini labda pita huko lazima atakuwa anajiuliza maswali mawili matatu hivi, kule ile kesho atacheza nani? Hivi kesho sio atakuwepo Samson Mbangula, sio atakuwepo nani? Wanajiuliza yani, unaona, kwa sababu wanajua. Lakini sisi wachezaji wetu wafanyeje? Kwa sababu wanachukua kwa ni game kama game zingine, unaona, sio kwamba tunakamia, sio kama game plan. Yani game plan ya mwalimu ndio inayocheza uwanjani. Unaona, wakishiriki kwa wachezaji wakikamata ile game plan ya mwalimu ndio inayofanya kazi uwanjani, ila sio kusema eti tunaingia kwa kukamia. Hapana, sisi tunacheza kama kawaida. Ndio maana unaona Yanga wanashinda mechi kubwa, lakini wamefungwa na EF. EF ambaye yuko chini kabisa kule. Juzi sasa hivi tumeona Messi amefungwa na timu yake na wale Serbia. Unaona? Kwa hiyo yani ni matokeo Saudi Arabia. Kwa hiyo ni matokeo ya mpira, ni matokeo ya mpira ambayo huwa yanatokea pale pasipo kutarajia wewe. Kwa maana hiyo kwa hata shabiki usiingie na matokeo uwanjani. Kama vile mchezaji anaingia hajui matokeo ni yapi.
Maswali mawili ya mwisho kutoka kwangu. Moja, ni kweli unbeaten ya Yanga ilikuwa inawakera zaidi timu pinzani ikiwemo wachezaji kuona jamaa wanashinda tu, mwaka unapinduka wanashinda tu.
Ni kweli unachokisema, lakini mimi nilikuwa nachokiona kwa ile UNBEATEN inawadanganya. Kwa sababu huwezi yani ukitaka ujue kwa nyumba yako imekamilika, lazima tu kuona sehemu inavuja ndipo utaona kumbe. Lakini unaposhinda mechi zote unajua uko sahihi, lakini kumbe hauko sahihi. Unaona? Kwa sababu utakuendelea kujiamini kwa wewe una timu bora.
Unaona, kuliko wengine wote. Lakini unashindaje mechi hizo? Unashinda kwa namna gani? Unaona? Kwa inakuwa ni unbeaten, lakini je, zinashindwa, wanashinda kwa namna gani? Au ni vipi? Au timu yetu iko bora? Kwa hiyo kadi hivyo wanavyofungwa hivi, kwa mfano hivyo umefungwa, lazima atakuwa kina kitu fulani umejiuliza na wenyewe. Kwa kumbe kuna sehemu fulani hatuko sahihi. Kwa pale unapofungwa ndipo unapopata kuweza kufanya marekebisho. Kwa hiyo ni jambo zuri, unaona, ni jambo zuri kwa Yanga wajifunze kitu na nafikiri kupitia labda mchezo wetu wa kesho kutwa na sisi tunaweza kufanya jambo vile vile.
Kabisa.
Tunaweza kufanya kwa Mkapa hapo hapo. Kwa sababu ni kitu gani? Kwa sababu wenyewe wanatumia miguu miwili na sisi tunatumia miguu miwili. Kwa kila kitu kinawezekana. Hakuna kisichowezekana kwenye mpira. Unaona? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga matokeo, sio binadamu. Binadamu anaenda tu pale lakini hajui nini kitakachotokea. Lakini Mwenyezi Mungu anajua. Kwa sababu yeye anatujua sisi tulivyo, yeye ndo aliyetuumba sisi. Kwa matokeo yale Mwenyezi Mungu ndiye anayejua nani atayapata au nani atayakosa. Lakini sisi tutaenda kupambana mwanzo mwisho.
Pira la namna gani sasa Jumapili? Maana ulitupa kauli nzito kidogo msimu uliopita. Jumapili pira la namna gani?
Jumapili, yani sasa lile sasa kwa mechi ya kesho kutwa, ili utaka ucheze vizuri mechi hizo, tunaingiza kwata na gwaride pale, unaona?
Mixer.
Yani unapiga mixer yani, afu chumbali chumbali tupo tu saizi Timu yetu kachumbali saizi kapo yani, au sio?
Ni udaga udaga.
Udaga udaga udambu udambu upo saizi. Au sio? Usifike kama ni prison ambayo kidogo saizi udambu udambu upo. Kwa ninaamini laza zote atazipata kupitia mchezo wetu wa kesho kutwa na Yanga. Laza zote atazipata, watalikuta gwaride humo, afu baadaye tunaenda kwenye kikuku. Hi, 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 hi.
Kumbe kila ni kikuku.
Ya, hi. Yani sio mchezo, kanawakea watu wako juu wewe. Sio mchezo, kwani tuwe na amani.
Bwana Kapteni, sisi tukushukuru sana.
Hamna shida.
Swali la mwisho, labda hivi wewe, Yanga ni timu kubwa kama ulivyosema, ni mchezaji gani ambapo wewe kama beki ni tishio unamwangalia kama tishio kwenye mechi ya Yanga?
Yeah. Mimi labda naweza nikawa niko tofauti sana. Naweza nikawa niko tofauti sana sana sana. Kwa sababu huwa mimi simwangalii mchezaji mmoja. Unaona? Huwa simwangalii mchezaji mmoja kwa yule ndo tishio. Unaona? Na siku zote kwa mfano wao wanaona kama Mayele ndo tishio. Lakini Mayele sio tishio.
Kwa kawaida.
Ila wapo wanaomfanya Mayele aonekane. Nafikiri umenielewa. Kama wewe mchezaji. Unaona, kama wewe unafuatilia mpira. Kwa kuna sababu. Kwa mfano kama wewe labda unaweza kuwa unapendeza lakini kumbe mkeo ndio maana kupendezesha. Unaona? Kwa ndio maana nafikiri umenielewa kauli hiyo. Kwa kuna hatumwangalii, kwa hatuangalii, kuna wachezaji ambao wapo pale ni asilimia kubwa wote.
Kwa maana ni wachezaji gani sasa hapo ambao wanampendezesha?
Unaona? Sisi tunaenda kukabiliana na wote. Kuanzia golikipa mpaka striker wao. Wote ndio kukabiliana nao mpaka ndani ya dakika 90. Kwa sababu ninaamini kuna mchezaji wao mmoja naye anatamani sana aweze kupata matokeo kwetu.
Nani?
Lakini mimi nina mabeki. Unajua niulize siku nyingine, lakini leo sikutajii.
Anatamani kufunga mechi ya Prison.
Nina imani kwa sababu ndio timu moja ambayo zinampa shughuli. Unaona? Alafu mimi nina beki pale, sasa kuna beki moja jambazi limerudi. Unaona? Kwa maana hiyo kwa sijajua ni mchezaji gani, lakini nimesikia. Yaani nazisikia kwa watu. Kwa tutaonana hiyo Jumapili.
Baada ya mechi hiyo tutakutafuta bana, tuambie.
Mnitafute. Chochote kitakachotokea mimi nitawajibu majibu yenu, maswali yenu yote nitawajibu.
Kwa bana mixer limekwama.
Yani msijali. Yani nitafuteni na nitawaambia nani kwa nini limekwama.